Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole hajafurahishwa kabisa na kule kujimwamba fai kwa Faima, kwa Fahyvanny, mke wa Rayvanny.
Ya ana mke wa Rayvanny anaonyesha kama vile anavimba kwamba yeye anasema sisi Watanga hatuwezi kuachwa, sisi Watanga hatujafunzwa hivyo.
Juma Lokole bwana akaripuka bwana kwamba kumbe Rayvanny tayari kashachomoa uzi.
Si ndo hapo sasa mimi hapo nataka kushangaa, maana huyu hapa akasema kwamba kama ni kuachwa msubiri sana, chukua kiti ukae usubiri.
Na wewe umesema mwisho kumuona Rayvanny amempost lini ilikuwa?
Ilikuwa ni kama sio mwezi huu, ilikuwa ni mwezi uliopita, siku yake ya kuzaliwa ya Rayvanny. Sikuwa ni mwezi huu, si mwezi wa 8, na alimuita mume wangu, my love, si nini, vitu kama vile vya mahaba mahaba, vikaonyesha kama vile hao watu wapote.
Yaani huyu mwanamke ndo alimpost Rayvanny.
Alimpost Rayvanny ya
Rayvanny alishawahi kumpost?
Rayvanny zaidi ya kupost nyimbo zake ngongingo nini, labda ashampost labda wenda nyuma huko, lakini nimeshasahau. Unajua siku hizi hata kwenye page ya Rayvanny kidogo sana kuzungukia kule. Maana unakuta kwa post vitu vyake vya kawaida nini, challenge zile za ngoma yao ngongingo nini na vitu vingine kama vile.
Okay.
Ila lazima atakuwa anampost.
Kumbe yeye hajawahi kumpost.
Ila juzi kati ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa alipostiwa na Rayvanny kumposti mke wake.
Nani Rayvanny?
Sijawahi kuona hivi karibuni.
Patata hapo.
Hivi karibuni sijaona, ila yeye huyu sio tu kwanza kamposti hadi mara mbili. Baada ya siku yake kuzaliwa alipofikisha subscribers la milioni 2 Rayvanny, mke wake huyu Fahyvanny alimposti pia na akampongeza kwa kufikisha subscribers milioni 2. Ilikuwa ni juzi tu hapa, wiki kama wiki mbili, wiki moja iliyopita. Akamwambia kwamba hongera sana kwa kufikisha hao subscribers milioni 2, akamposti. Kwa maana yake mwanamke anaendelea kumposti japokuwa Rayvanny hataki kuwa anamposti. Huenda ndio maisha yao wameshaamua tu kufanya hivi, wewe mwanamke kaa hivi na mimi nikae hivi, ila tuwe ni wapenzi, lakini siweke vitu mtandaoni kwa sababu mtandaoni tukutane kwa mjomba.
Pita hivi pita hivi nipite hivi tukutane kwa mjomba.
Kwa maana yake hawataki waanze tena kuwa na maneno ya watu. Unajua mtandaoni bana, mtandao inaweza ikajenga ndoa au ikavunja ndoa.
Kweli.
Unaweza kuchochea mkaachana. Mkishaachana atakaye acha akawa anateseka, akaonekana anateseka sana, unaanza tena kumhurumia. Ya Rayvanny ulichokifanya, Rayvanny, Rayvanny. Ila nyinyi wenyewe mtandao ndo mlichochea wakaachana. Alafu tena mkishaona mwingine anateseka, Rayvanny sasa anaimba hata nyimbo za kulialia au mke wake anaimba nyimbo za kulia, anaanza ana post caption za kumiaumia, anaweza kumuonea huruma tena. Umeona? Ni sawa tu na mke wa Lei na nani huyo Chuchu Hans.
Tuanze.
Mara kwanza kipindi anapost zile jumbe za kulalamika alikuwa anamuonea huruma sana. Baadaye ameweza kujibu jeuri tena kusema kumbe una tabia za hivi, ni halali uachwe. Umeona? Yaani kwa sababu nikasema Watanzania tupoje sisi jamani? Kwa ndo hivyo Fahyvanny yeye ni Mtanga na anajivunia utanga wake. Sasa Juma Lokole naye amebidi amvae amwandame sasa. Kwa nini unasema hivi, unajikubali wewe ni bora?
Sasa ameposti zile screenshot ambazo huyo mke wa Rayvanny aliweza kumjibu shabiki ambaye alimwambia kwamba punguza stress shogangu, mume harudishi kwa kufanya hivyo. Manake ameposti picha moja ameangalia nyuma akiwa amekibinua kiuno, unajua zile.
Yeah.
So Fahyvanny akaja akamwambia kwamba pole shoga, mume anasema kwamba mume ndo aniachi dada, mimi ndo mwanamke wake wa maisha, kiufupi kwangu ndo kashafika. Na desturi ya Watanga ni kwamba hatujafunzwa kuacha wanaume, bali tumefunzwa kunyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi. So kuachwa mimi bado sana, chukua kiti
Ukae.
Unaona sasa baada ya Fahyvanny kuandika hivyo design kama anajimwamba 5 hivi.
Ya, anajibu yani manake hawezi akaachwa, lakini ndo wage inafiaga tu unapigwa kibutu unaanza kulia, watu wanaanza kukumbuka ushakuona caption za hivi na hivi. Haya mambo ya kuacha, unajua binadamu anabadilika.
Yeah.
Yaani wewe ukajiaminisha kwamba huyu mke wangu hawezi mimi akaniacha au ananipenda sana. Lakini unajua kuna shule za mtaani zaidi ya shule za yani shule zile za ukweli.
Yeah.
Shule za mtaani zinafundisha mambo mengi sana. Unaweza kuambiwa wewe bana mume wako yuko na hivi na hivi. Mwanamke anabadilika ghafla, unaona? Utakaje na mwanamume mmoja kama jicho. Utakaje na wewe badilisha si nini, hata ngozi wakati mwingine inabadilishwa. Unakuwa kwa mwanamke anaanza kubadilika. Ulikuwa unamwaminia kwamba uweza kaniacha kwa jinsi anavyonipenda. Ushangaa kwa siku moja anaanza kujibuli nini, akasema mimi nataka niondoke kwa sababu ya maneno ya mtaani. Hata wewe mwanamke unajiaminisha kwamba mume wangu mimi ameshafika kwangu, mimi ni Mtanga, mimi ni mnani, mimi ni mnini, kwa hawezi akaniacha. Lakini mambo ya kuachana Siku zinabadilika, mtu anaamka na mood nyingine kabisa, mimi sitaki tena kuwa na mwanamke, mimi sitaki, nataka tu niishi peke yangu, kwanza nataka niende London sasa hivi, nataka kwa mtu anakuacha, ushangaa kaniacha kweli huyu. Kwa ndio hivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo sijiaminishe kwamba mimi siwezi kuachwa na mwanaume fulani kwa sababu mimi najua si mapenzi, sijui mimi na pesa mingi, si mimi na jina kubwa, hawezi kania si mimi au hapana.
Mimi ni Mtanga.
Hiyo sio sababu ya kumfanya mwanaume aendelee kuishi na wewe.
Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba nimemuona, anasema kwamba nimemuona Chambilecho anavyojishongodoa. Sio nimemuona, anasema kwamba mmemuona Chambilecho anavyojishongodoa. Kwa nyama, anasema kwamba kwa nyama alionayo huyu kuachwa kaachwa, hapo anajimwambafai tu kilanga komo. Ameandika Kiingereza sijui Kiswahili.
Da. Kilanga komo.
Anasema kwamba mmemuona Chambilecho anavyojishongodoa, kwa nyama gani alionayo huyu?
Nyama ipi ile?
Kwa nyama hiyo ya ulimi ni ipi?
Nyama ya ulimi. Nyama gani huyu alionayo?
Akasema kwamba kuachwa kaachwa, hapo anajimwambafai tu kilanga komo.
Juma Lokole akamwambia huyu mdada hapatani naye kabisa.
Tani kabisa.
Vipi lakini au Juma Lokole shaka kabla Rayvanny kuwa naye shaka kurusha mistari akatolewa nje. Baada ya kuja akamwona Rayvanny yupo naye dunia ina mengi.
Huenda dunia ina mengi. Ukikusimulia unaweza kwamba bwana dunia simama ni lambe glucose mara moja.
Mimi nipumzike kwanza. Naomba chungwa kwanza nimenye, dunia imetangulia. Kwa maana yake dunia ikishatangulia wewe, maana yake tunakupiga tani 7 za mchanga. Yaani mtu akisema ninataka nishuke kwenye dunia, anataka afe maana yake, haina maana nyingine. Kama mimi bana dunia simama mimi nishuke, maana yake unataka uishie pale, dunia iendelee. Maana yake unataka kufa, unajiombea kufa sio vizuri bana, hadi maamuzi ya Mungu yafike. Kwa hiyo Juma Lokole bana inaonekana vile ana mind sana huyu mdada.
Ana mind sana.
Ya hamuelewi elewi.
Hamuelewi kabisa yani. Sasa naona huyu hapa anasema kwamba wewe Juma Lokole, aliyekwambia ameachwa ni nani wakati wameamua kuweka mambo yao private bwana?
Okay, point hiyo.
Point eh?
Ya kuta
Unajua sasa hivi mastaa wameshazoea wako kwenye upande mmoja tu wa kushof. Wakiweka mambo yao private wanakuwa wameachana.
Wameachana. Tulimwona nani alikuwa ni Anerlisa na Ben Pol. Ya baada ya kuonekana wamejani follow wamefanyeje. Pia tukamwona Msizwa na Esma wamejani follow, tukasema ha, vipi hawa wameachana? Kumbe hamna, watu wameamua kufanya maisha yao wayabadili, yani system ya maisha waliokuwa nao mwanzoni waibadilishe, wasiendelee kuishi kama walivyokuwa naishi, mara kuonyeshana onyeshana zile shofu, unaonyesha hiki unafanya hiki na hiki na hiki.
Kama zamani.
Kwa naamua sasa yote wafanye, mimi sitaki nione mambo yako ya zamani. Kunajua kuna watu wanaweza kuwa wanakutaji wanafanyeje, mimi nafanya vitu vya ajabu nakuwa naviona. Kwa hiyo kwa usalama zaidi, ili mimi niendelee nisiumie zaidi, tuendelee kudumu kwenye mapenzi, mimi nataka ni unfollow na wewe ni unfollow, maisha mengine yaendelee, sio kwa ubaya, wanakuwa wamekubaliana. Lakini watu wakishaona tu hivyo kama unfollow wameachana, wewe le umeachana, ule wakutanisha wewe, hata kama kiachana wao ndo walikutana, wao ndo walitongozana wakakubaliana.
Uliwasaidia kuwatafutia, kujitafuta.
Rayvanny nimekupenda Raymond kipindi hicho, na huyu hapa anaitwa si Fatuma, si ni nani?
Fahyvanny.
Jina kabla Feima.
Faima.
Feima bana akakubali, wakatongoza. Kwa maisha yale mengine hatujui, hata wakiachana ni wao, kwa sababu hatujui hata walikutanaje. Kwa hiyo tusiingilie maisha ya watu wala mapenzi ya watu.
Walikutania kwenye video vixen ndugu.
Tusiingilie maisha yao.
Kwenye kazi pale ndo walikutania.
Mara kwanza kwanza communicate ndo hatujui walianzaje. Kwa sababu sasa kwa video vixen tuliona tu kwenye video, lakini hatujui sasa mwanzo walianzia wapi mpaka wakaja Rayvanny akaja akawa amekutana na yule mwanamke.
Si tukuja tu kuona hapo kwenye video. Kweli. Kweli.
Kwa sisi hatujui.
Bwana ndo hivyo bwana. Sijui wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tukapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.